Yawezekana una ufahamu utalii wa ndege, utalii wa wanyama pamoja na utalii wa maziwa. Lakini leo nataka nikuonyeshe utalii wa miti ama utalii ekolojia katika shamba hili la miti Lunguza linalopatikana Amani, wilaya ya Muheza, mkoani Tanga. Na itakulazimu kutembea umbali wa kilomita 17 kutoka Muheza mjini hadi kufika katika shamba hili la miti Lunguza. Na huyu hapa ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Lunguza, Elineema Mwasalanga.
Shamba la miti Lunguza ni shamba ambalo linajihusisha na uzalishaji kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunayo maeneo ya uoto wa asili. Kihistoria, shamba la miti Lunguza na hifadhi ya misitu asilia ya Amani ilikuwa ni hifadhi moja. Ukanda wa juu wa Amani umebaki kuwa hifadhi asilia, lakini ukanda wa chini ambao ndio Lunguza ni shamba linalojihusisha na uzalishaji. Pamoja na uzalishaji, tunayo maeneo mengi ambayo yana uoto wa asili na hivyo kuwa na fursa nyingi za kiutalii. Pamoja na fursa za uoto wa asili, lakini tunao utalii wa miti. Tunafahamu miti ya misaji ni kati ya miti adimu duniani, na kwa Tanzania tunao maeneo machache sana ambayo yanalima miti ya misaji, Lunguza ikiwa mojawapo, na kimsingi ndiko kunakopatikana mbegu za miti ya misaji Tanzania. Pamoja na maelezo hayo, tunajikita katika kufungua fursa za utalii ekolojia. Fursa za utalii ekolojia katika maeneo yetu zipo nyingi, tukianzia kwenye upandaji, kwenye utunzaji wa miti asili. Kuna milima, kuna mabonde, uoto mbalimbali na mimea na wadudu na wanyama wa aina tofauti tofauti. Katika kutangaza vivutio vya utalii, kuna tukio tunaliandaa kwa kushirikiana ofisi mbili, Amani Nature Reserve na Lunguza Forest Plantation, zote zikiwa chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa upande wa Lunguza tunavyo vituo kadhaa ikiwemo maporomoko ya maji yaliyopo kwenye mto Zigi unaoanzia milima ya Amani ukiteremka maeneo ya shamba la miti Lunguza kuelekea bahari ya Hindi. Pamoja na maporomoko hayo, tunazo njia za utalii ambazo zimeambaa na mto Zigi, tunaita nature trail. Pamoja na hayo, tunalo daraja ambalo ni la kihistoria lililokuwepo kipindi cha uanzishwaji wa shamba, kipindi cha wakoloni, maarufu kama daraja la Mjerumani. Ni maeneo ambayo yana mandhari nzuri kwa ajili ya utalii kwa uwepo wa maji, lakini na maeneo kando kando ambayo yana maeneo ya kupumzika na kufanya picnic au sherehe mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na mvuto mkubwa kwa wageni watakapofika maeneo haya. Tunao maeneo ya kihistoria, kwa mfano mlima Tongwe, ambapo kuna magofu ya ngome ya biashara ya watumwa kipindi cha utawala wa Said Barghash ambaye alikuwa anatawala upande wa Zanzibar. Kwa msafara wa watumwa ukitoka Zanzibar kuelekea Bagamoyo ulipita katika maeneo ya mlima Tongwe. Na ukiwa katika mlima huo utapata viewpoint nzuri sana ambayo utaona maeneo mengi ya mkoa wa Tanga. Utaona eneo la Muheza, utaona Pangani, utaona Hale ambayo ni Korogwe. Hivyo kupata muonekano mzuri sana wa mkoa wa Tanga ukiwa juu ya milima ya Tongwe. Lakini pia tunavyo visima vya kihistoria ambavyo vilitumika kwenye vijiji vya ujamaa vilivyopo kwani Tongwe. Sambamba na hilo, katika maeneo ya Lunguza tumepitiwa na mito mbalimbali, ikiwemo mito miwili maarufu, yaani mto Zigi unaoanzia milima ya Amani na mto Kihuhwi unaoanzia vijiji vya Potwe. Mito ambayo inaungana maeneo ya Lunguza bustani, ambapo bustani pia ya Lunguza ni kivutio kimojawapo ambacho watu wanaweza kuja kujifunza kuhusu upandaji wa miti kuanzia uzalishaji mpaka uvunaji. Pamoja na hayo, tunalo eneo maarufu linaitwa Ubungo, eneo zuri sana kwa ajili ya picnic. Eneo hili lilipata umaarufu miaka ya 90 ambapo wafanyakazi waliokuwa wanahudumia shamba hili Walikuwa wakikutana maeneo hayo kwa ajili ya kupata kazi na kuzalisha miche au upandaji katika maeneo ya shamba la miti Lunguza. Sambamba na hilo, tunao viumbe wa aina tofauti tofauti. Tunao ndege ambao wanapatikana ukanda wa chini wa milima ya Usambara. Wapo ndege wanaopatikana Amani Nature Reserve peke yake ukanda wa juu, lakini wapo ndege wanaopatikana ukanda wa chini peke yake ambao ndio shamba la miti Lunguza lilipo. Tunao wanyama wengine, kwa mfano tunao digidiki, tunao mbega weupe na viumbe wengine wengi ambao wanaweza kupatikana maeneo hayo yaliyohifadhiwa, kwa maana ya maeneo ya miti asili, maeneo ya mabonde na maeneo ya miti.